Yaani Niviri the storyteller amefanya nikasema kitu moja, yani kwa maisha yangu sikuwa nafikiri ndaisema. Niviri amefanya nikasema afadhali bangi kidogo kuliko wanawake. Juu yani career ya Niviri imeharibika tu na mademu. Yani wasichana wamechanganyisha Niviri, yani niko sure unajua Sauti Sol hawaongeangi. Sauti Sol hata wameshindwa kuambia young artist vile hiyo record label kubwa ziliharibu career yao, ndo artist wadogo waweze kuepuka vitu zingine, but Sauti Sol niko sure wangeweza kuongea. Unajua Chichiman niko sure akiendanga kwa hizo ma salons akigossip anasemanga Niviri ni kitu moja wali waste. Imagine huyu jamaa alipatiwa platform, lakini siku hizi ai, eh? Tuseme tu ukweli, Bensoul tunaweza ona. Bensoul juzi ametoa album. Mi nawaambia, hebu imagine album ya Bensoul ile alitoa last year ni kali hadi kushinda ile album nini inaitwaje, Alusa Deluxe. Extra Pressure, ngoma kali. Bensoul tunamuona bado yani ana trend. Bangi inamlemea, lakini at least Bensoul is trying to do something. Niviri tu amedanganywa na wasichana. Yaani mi kwanza nimeona hadi Niviri amechukua huyo dem ati huyo dem ni manager yake. Niviri akienda interview anaenda na huyo dem. Yaani being kwa mtu tu akishebedu ni mbaya. Hmm? Na by the way kumekuwa na trend ya wasanii wale macareer zao zinaenda chini na tukiangalia ni wasichana. Otile Brown manager wake dem yake. Bien manager wake dem yake. Niviri manager wake dem yake. Mi nimekaa hivi nikasema afadhali, yani niambieni in my life kama Sauti ya Ground sikuwahi fikiria. Hmm? Sikuwahi fikiria naweza kaa hivi niseme afadhali bangi kuliko wanawake. Eh. Hmm? Afadhali bangi bana. Hiyo bangi yani, hey, afadhali bangi. Bangi kusema ukweli itakurudisha tu nyuma, itafanya uslack. But wanawake wanachukua spirit yako. Yani Niviri ameconcentrate so much on dating. Hmm? So much on women. Niviri ni mtu anachukua hadi, alafu unajua kuna wale madem tukiongea tu kweli, kuna wale unajua kuna wale hata siko ubaya. Nikiangalia hata dem ya Bien Chiki anakaa mature kidogo, tuongeeni tu kweli. Nikiangalia yule dem manager wa Otile anakaa mature kidogo. Niviri ni tusichana twingine tudogo tudogo twakishebedu. Hao ndo watu Niviri anatembea nao tu, ati manager. Umekutana tu na dem msichana hata ajui mziki, unamwita manager. Niviri alikuanga talented person, pombe, sigara, eh? Niviri hata siku hizi hawakingi na Wodomolo. Yani the guy is just a useless human being. Mi nawaambia Mungu anaweza kakupatia opportunity, but if you don't ask God for wisdom ya kuhandle hiyo opportunity, utakuwa mtu mmoja wa kishebedu bloody fua. Hmm? Yani naona Niviri hey, lakini sasa unajua shida ya Niviri, ameweka bangi, akaweka pombe na akaweka wasichana, na tusichana tudogo hata labda hatujui kuosha panti. Tukiongea tu ukweli, mimi sio mimi, unajua mimi kama Sauti ya Ground naongea ukweli. Kaka hivi naangalia, ushaona tu ule dem naonaga huyo dem Otile Brown ati ndo manager wake, lakini kuna kama maturity kidogo. Unaweza ona huyo ni mtu wako na vision kidogo, lakini hana idea ya muziki, ndo maana Otile ana fail. Same na Bien. Lakini ya Niviri naangalia huyo dem ati huyo ndo, eh? Yani empty, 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 nothing. Shebedu, fedule, bloody ah. We need new artists. Wasanii changamkeni, tuna need new artists in Kenya. Mambo haifanyiki vizuri. We need new artists in Kenya. I'm saying this. Tuna need artist wapya. Unajua nimekaa hivi nikajiuliza, mbona Niviri achukue tu kasichana kengine kakifedule aseme ni manager wake? Unajua Niviri, I think Niviri ni wale watu, mshaona wale watu wanakatianga dem ile ya cheki, ukinipea ndakubaia nini, ukinipea ndakubaia pombe. Ushaona wale wanaume hawaezi kati ya dem kama hawajakunywa. Ndo alale na dem lazima ambaie pombe. Una get? Because I think Niviri aliomba hii kuhusu na ile design ya ukinipea ndakuweka manager wangu. Yes, the lady hana knowledge hata kidogo ya mziki. Niviri, niwaulize, hit ya mwisho ya Niviri ilikuwa gani?
Ndakaa hapa hadi asubuhi nikienjoy nature. Mambo ya kipedeje, hii ndo kitu nawaambianga, unakaa mahali unafikiria peke yako, ha? Bila miadarati. Ukileta hapa Niviri lazima akuja na bangi na msichana. Hapa unakaa polite, unapigwa na breeze, unaenjoy, unafikiria juu ya maisha yako. Unaona, sikieni birds. Yaani maisha ya kipedeje, maisha ya kipolite, maisha ya kimashallah, maisha alhamdulillah. Kijana sasa hivi huko kwa club unapigiwa kelele, utameditate saa ngapi? Mmekaa base, mko jaba, mnapatiana stori za uongo, watu wakifedule. But hiyo si point. Point yangu nauliza bila kuwa bias, na msiseme mimi ni mtu wa kishebedu. Hit ya mwisho ya Niviri ilikuwa lini? Please kindly tuambianeni ukweli. Hit ya mwisho ya Niviri ilikuwa lini? Simple question. Sawa? Hit ya mwisho ya Niviri ilikuwa lini? This is a guy. Ndio ja Sauti Sol pia walikata kusign, waliskip nini, watendawili wakasign Niviri. Hiyo unajua wana regret. Naona Bien siku hizi anafuatana na ule msee mmoja wa watendawili amsaidie kuandika ngoma. Na mkiangalia, alafu mjue tu kuna ukikuwa mtu uko guided na spirit ya udem, hata hautakuwa na mabeste. Mkiangalia hata kwa nini mziki ya Bensoul saa hii hata kama ni mlezi bado tunamsikia Bensoul kila saa ako na maboys boys boys boys. Unanipata? Mkimwangalia kwa group ya maboys. Niviri dem dem 24 hours bro. Ai, ai, huoni uko na kashida? Mziki before mniambie oh Sabato unakuanga na ufedule, Sabato we sijui this, Sabato that. Unajua mnaongeanga tu ufala mob zile hazinaga mguu na mkono. So before you guys muanze kuongea hiyo shenanigans yote, I'm just asking a simple question. Hit ya mwisho ya Niviri the storyteller ilikuwa lini? Very simple question. Kuna mademi huambia ukishikana nao unachafua spirit yako. And that is one thing nimeona Niviri hajalana. That is spirit. Ile energy yake ya mziki imeisha. Alikuwa kwa video ingine kwa Oga Obinna akiongea spiritual spiritual. Yani alikuwa kwa Oga Obinna akiongea tu shenanigans more bila haiku nimekia sense because unasema about being spiritual na unatembea na madenge. Mziki yako iko. Mziki yako Mungu amekunyang'anya hiyo favor. Umepatia tudenge tudogo tudogo tushebedu. Niviri amepatia tudenge tushebedu spirit yake. Spirit yake iko all over. Sasa unakuja kuambia watu nini wewe? Unajua Niviri ni advice gani anaweza ambia watu? Kusema tu kweli. Niviri nini anaweza ambia watu wasikie? Jamaa moja blood fua sana. Mimi nashangaa bro. Jamaa alipatiwa chance kubwa na Sauti Sol, makolabo. Niviri hadi alisaidia kuandika ile ngoma ya Sauti Sol na Pato Ranking. Niviri siku hizi amekuwa tu mtu tu. Niliona Niviri anakaa tu yani msanii mwingine amacha. Ukiona msanii ameanza kuvaa hizi ma chain chain hizi za ma cultural ma sijui ma hizi mavitu wanaokotanga kwa ocean. Mkiona tu msanii ameanza kufanya hizo vitu za ufala ujue ameanza kuwa mjinga. Msanii tu ameanza kuokota okota tu mavitu tu anavaa sijui mapete mingi, ma sijui oh, anaonesha hapo socks sijui a a. Msanii unafaa kukaa msanii, niliwaambia kuwa msanii hiyo ni ofisi yako. But anytime unaona msanii tu ameanza kufanya tu vitu zingine, oh I'm spiritual, unajua huyo. Hebu imagine, na wacheni niwaambie kitu moja funny ni siku ile huyo dem ataacha Niviri, huyo dem atapata chali mwingine mpoa because tunajua tu huyo dem hata kawia na Niviri. Naangalianga zile vitu ule dem alikuwa na date Niviri wa kwanza, sijui anaitwanga nani yako kasichana kakifedule. Mazee namwangalianga hivi niko like what? Aka dem kanakaanga kako lost, hata akajijuagi. Ushaiona ile ukiangalia hivi mtu hana spirit. Wewe dem anaga spirit. Mimi namwangalianga vitu anapostiwaga huku kwa Edgar ama sijui anauza vitu. Mimi nashangaanga. Huyo dem aende tu Gikomba. Atafutie kibanda pale Gikomba. Because simuelewagi. Ushaona tu mtu hivi unajua tu huyu hayuko. Mnajua kitu nasema. Ushaiona mtu hivi ai, hii 1 plus 1 si 2, hii 1 plus 1 ni 7. Una get? Hii 1 plus 1 ni 7. Hii hai add up. Huyo dem anakuanga tu na spirit ingine haiko.
Every time mu angalia tu, shanga huu Niviri. Bad taste in women. Wanawake wanaweza kukujenga na wakuharibu. Mi hadi narudia kwa maisha yangu yote sikuwa najua nitai sema niseme zote ni mbaya, lakini nimesema afadhali bangi kidogo, because hey, bangi itafanya ukuwe zuzu, lakini ai, afadhali bangi kidogo kuliko wanawake. Mandugu zangu, wanawake balaa aise, wanawake hapana. Mimi nimekataa. Mimi kama sabatosautiyaground, mambo ya wanawake mimi nimekataa. Ah, mna bana, haiwezi. Eh? Kama tunamwangalia huyu Niviri, mandugu zangu, Niviri the storyteller. Eh? Niviri the storyteller. Amekuwa Niviri the bed warmer. Anaumia tu tusichana tudogo. Wasichana wadogo. Nyinyi mnakumbuka ukisoma Bible, mi napenda Biblia. Ukisoma Bible story ya David akiwa king, David alifikanga age fulani hawezi dishiana, lakini mzee anahitaji joto kwa bed. So walitafutia David kadem tu kwa kipedeje wa kumpatia joto. Najua hiyo energy tu. So unajua unaweza kuwa na ubeste na dem akupatia a certain energy, lakini amangani naye. Hii Niviri hapo. Ana Kiswahili kijana. Kwambia dem una dem mrembo, I will make you my manager. Mambo gani ya kifedule mtu mzima kama wewe? Mziki yako sasa imeisha, mziki yako imekuwa useless, mziki yako imekuwa bure. Mambo gani ya kiblood fua? But unajua mimi nafurahi, mimi sisikii vibaya vile Niviri ameisha. Honestly speaking nafurahi because Niviri una make room for new artists. Unajua because hii Grammy lazima tushinde na si wewe. Take that to the bank. Hii Grammy lazima tushinde na si wewe unafanya tushinde. So mimi nafurahi, you're just making room for new artists. And it's a good thing because we need new artists in Kenya. Lazima tushinde Grammy, whether you like it or not, Niviri, lazima tushinde Grammy. Hakuna kitu wewe utafanya ati tusishinde Grammy kama wasanii wa Kenya. Mziki ya Kenya lazima iendelee, hakuna kitu unashikilia, hakuna kitu unasaidia, we ni mtu tu wa kifedule. So mi nafurahi we blanda, na niliwaambia wasanii wote wale nimeongea juu yao, this is your year. Msipofanya kitu niliwaambia hii mwaka mnaisha kabisa. Hii ni point tu ya ukweli, ni point. Mi nasema tu ni point, na ni point hatuwezi epa. Wasanii wote wale niliwaambia, oh bro, fanya hii juu ya mziki yako, oh bro, fanya hii juu ya mziki yako, because mi naongeanga facts, vitu black and white. Niliambia Khaligraph vitu mingi sana, hajai change album yake imeenda wapi? Anang'ang'ana huko kupata views, hawezi tumia kifua. Nikamwambia Otile change manager, change producer, tafute songwriter ako wapi? Willy Paul ametoa ngoma 7 zote nje, hata moja itrend. Mejja amekwama na jaba. Unajua, lakini nisema kama sauti ya ground, wasanii wapya wanakuja, wasanii hatari, wasanii moto, wasanii chipukizi, because mziki lazima iendelee. Mziki ni kama life, haiwezi stop. Sijui kama mnapata kitu nasema, mziki ni kama life, hata ufanye nini haiwezi stop. So mi Niviri, mi nashukuru, wewe endelea kuswagana, lakini kumbuka huyo dem atakuchapa. Na Bensoul bado hata, lakini mtaenda Bensoul unajua atachapa akiendelea na bangi, lakini anachapa polepole. Na huwezi fanya content ya chakula, so hata Bensoul hawezi kukuita kwa show yake. Bensoul hawezi kuita kwa show yake because Niviri huwezi fanya content ya chakula, hauwezi kula hivyo. Bensoul unaona anakula nini? Sufuria ya jela. Bensoul kula sufuria ya jela peke yake. Amevuta mimi hata kama ningekuwa navuta bangi ati niende hivi nipate pali Bensoul anavuta bangi, sivuti. Bensoul huvuta manyaru. Nyinyi mnaona hizo dishi huyo jamaa ukula. Avocado 7. Mandizi sijui 10. Sukuma, spinach, kunde. Jamaa anaendanga kukunya hapo. Labda anakunyaga hapo ndo tunes inatoka. Extra brush. But point yangu ni Niviri, wewe ni mjamaa mmoja fala sana. Wewe ni jamaa mmoja wa kishebedu. Hiyo jua tu bro. Na hakuna kitu unaweza do. Hakuna kitu mbaya kama kuambiwa ukweli na hakuna kitu unaweza do. Niviri wewe ni jamaa mmoja blood foi. Blood un.